Kila mahali ni mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Moja ya watu walio katika hatari ya kuambukizwa na hata kuambukiza wengine ni wanaofanya kazi kwenye saluni. Hawajui wanakutana na nani na nani yupo katika hali gani.
Of course kwa kama sisi wafanyabiashara imetugharimu sana. Kwanza swala la usafi linatakiwa. Na isitoshe sasa hivi kazi zenyewe kama kwa sasa zimeporomoka.
Daniel Mashala aliyefunga safari kutoka Musoma mkoani Mara hadi jijini Mwanza miaka kadhaa iliyopita amejikita katika fani hii kwa muda sasa. Anaeleza jinsi anavyokabiliana na hatari ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 anapokuwa kazini.
Kwanza mteja kabla ya kuingia ofisini inatakiwa nawe kwanza na sanitizer na maji tiririka. Kishamaliza kunawa, nampa kitambaa anajifuta. Aiza anakaa, tunaendelea na kazi. Kishamaliza kazi, mimi nakuwa kabla ya yeye kunawa, mimi nakuwa nishajikinga tayari, afu ndo tunaendelea na kazi.
Tahadhari zimekuwa zikitolewa kila mawio hadi machweo na Wizara ya Afya nchini Tanzania, wataalamu wa afya na vyombo vya habari. Na wauliza wateja nao wanachukua tahadhari ipi wanapokwenda saluni.
Kwa mwezi naweza nikanyoa mara mbili au mara tatu. Sasa hivi mtu ratiba imebadilika kabisa. Kwa sasa hivi unaweza kukuta ninanyoa mara moja kwa mwezi.
Kwa sisi binafsi tunapendelea na hawa kwanza ndio tunakubali kupata huduma yake, sio kama zamani tulikuwa tunazoea tunaingia tu anatunyoa.
Grace yeye ni msusi, anasema hamuamini mtu yeyote katika wakati huu wa janga la COVID-19, na sasa ameamua kufunga kabisa duka lake la ususi na kuendelea na shughuli nyingine.
Nimelima bustani, nimepanda mchicha, panda spinachi, basi.
Namuuliza Dr. Mnema Mganda juu ya haja ya tahadhari kwenye maeneo haya ya saluni za kike na kiume.
Kwa sababu itatoka kwenye kwake itaingia labda kwenye kichwa anachonyoa, alafu mtu kichwa chake mikono huwa inashika kila mahala, inaweza kushika kichwani na wakati mwingine akashika mdomoni au akapiga chafya akaweka mikono yake kwenye mdomo na pua, kumbe ndio anapata maambukizi hivyo.